Habari msichana.
Nzuri.
Naweza kupata huduma ya pesa kupitia simu?
Una kitambulisho?
Na kitambulisho.
Haya, unaweza ukatoa.
Okay. Naweza kutoa shilingi 50,000?
50,000?
Eh.
Unaweza ukatoa.
Hey, mtumishi wa Mungu.
Habari dada?
Kwema, safi sana mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Unanikumbuka?
Sikukumbuki dadangu.
Unikumbuki ukiniombea kwa crusade pale nikiwa bila mtoto?
Oh, unajua kwa crusade tunakuanga na watu wengi eh?
Mtumishi wa Mungu uliniombea nikiwa nimekaa kwa ndoa yangu miaka 10 kama sipati mtoto. Na after kuniombea nilikaa nikapata mtoto. Na ndio huyu mtoto sasa hivi hapa.
Eh.
Na ndio huyu mtoto nilishampata.
Kweli. Na ni kama miaka 4.
Ana miaka 4 sasa hivi
Hii ni kazi ya Mungu. Kweli sana.
Ndio huyu nilishampata.
Mungu asifiwe. Unaona mambo ya Mungu ukiwa na imani inawezekana.
Ndio mtumishi wa Mungu.
Msichana, message umepata?
Ndio nimeona.
50,000. Haya.
Mtumishi ulinisaidia na hata sasa hivi usiniache bila kuniombea. Karibu ndoa yangu ivunjike, bwanangu karibu aniache ndio siku anapata mtoto. Ndio ukaniombea mtumishi wa Mungu nikapata huyu mtoto na nashukuru sana Mungu, Mungu ni mkubwa, nimeona kweli mkono wake.
Ah, twende nikutoleko. Toleko ya 500.
Unataka tubai nyama?
Unataka ya nyama?
Ya nyama eh.
Mtumishi wa Mungu uliniombea ndoa yangu ilikuwa karibu kuvunjika.
500 sinatosha.
Eh.
Bwanangu alikuwa karibu aniache, juu sikuwa na tegemeo, nimekosa mtoto.
Oe madam, naweza toeko 500.
Unaweza ukatoa?
500? Oh, sawa.
Lakini babe, 500 inatosha nyama.
Ah, 500 inatosheko.
Hii na makaa mafuta.
Ah, hii itatosha. Ama wataka ngapi?
Sawa basi, hiyo ndio uko nayo.
Niko na 500 tu peke yake.
Na kama 500 peke yake na yajua kutoa.
Ah, ya kutoa ndaongea na madam hapa.
Oh, haya. Sawa basi.
Uko nayo unaweza toa?
Unaweza ukatoa.
Oh. Nilikuwa nimesahau wewe ndio uko nako simu.
Nimekubebea. Unajua tutasahau.
Oh.
Haya, ndio hii.
Oh, asante madam.
Haya.
Haya.
Boy, twende.
Wewe umeng'edhia, twende.
Mtumishi wa Mungu usiniache bila kuniombea tena. Ulinisaidia sana na Mungu akubariki.
Usijali dadangu, nitakuombea.
Niombee hata sasa hivi.
Mtu wa Mungu hufanya kazi ya Mungu mahali popote, bora amepata.
Mtumishi wa Mungu shika.
Oe, sawa. Okay.
Utakunywa soda hizo ulinisaidia.
Ah, hii ni kazi ya Mungu. Mimi nilikuwa nafanya kazi ya Mungu tu.
Mtumishi wa Mungu ulinisaidia.
Haya, nafikiri kwa hii pesa umetoa, kazi ya Mungu itaendelea.
Asante mtumishi wa Mungu. Naendelea tu na huo huo moyo wa kuombea watu.
Haya.
Haya.
Ndio hii hapa.
Nikupatie kitambulisho?
Ah, wewe ni mchungaji wa Mungu. Ah, hapana.
Eh.
Na pia mimi nitaka sijui naweza kupata wapi? Nataka pia mimi uniombee, nina matatizo na
Sema tu shida yako, mimi nitakufanyia. Mimi kunipata ni ngumu.
kweli?
Na Mungu atakuonekania hata ukiwa kwa kazi yako.
Sawa.
Uko na shida yoyote nataka nikuombee?
Ah, mimi nina matatizo na ndoa yangu sana.
Chali yako. Una shida yoyote unaweza bana nikusaidie nayo?
Ah, chali yangu hata nipeleke vizuri kabisa, nina shida naye kabisa.
Sasa unataka nikuombee aje?
Nataka kuombewa.
Akuoe, mkue na yeye.
Nataka nioe juu mimi nampenda.
Usijali. Wacha nikuombee. Na Mungu azidi kukupatia nguvu. Uzidi kufanya kazi.
Asante.
Hii pesa nimehesabu nimeona ni shilingi 50,000.
Haya, asante.
Msichana, hii kazi Mungu atabariki kazi ya mkono yako.
Haya, asante.
50 kameingia tu hivyo mara moja tu kijinga jinga.
Alafu akana akili.
Mtumishi wa Mungu. Najua hata shetani ni wa Mungu. Hata shetani wenyewe ni wa Mungu. Hii sasa ni kureverse tu, atabaki akishangaa.
Leo
Hiyo 50 itarudi kwa hii simu.
akishangaa leo lazima tukule nyama.
Sasa yeye anakuta mtu wa Mungu, anaona yeye ni mtu wa Mungu. Hii ni kureverse tu, atashangaa. Ndio siku nyingine atakuwa pia ni pesa bila ID.
Jo, leo leo ni kanyama na ugali leo.
Leo
Lazima tukikainyae.
Leo nakwambia leo.
kafinje siaka.
Abu ikarange vizuri, si ndio?
Leo si ndio hizi? Twende job, twende job.
Twende.
Sawa, nisha reverse. Atashangaa.
Leo ni kanyama leo.
Hapo sasa, hapo chonjo.
Kanyama.
Leo mpaka mtumishi wa Mungu anakuja hapa. Kama kweli leo niliamka na mpango mzuri. Kama aliweza kumwombea mwanamke mpaka akapata ujauzito. Mimi ni nani? Wewe je, shingia kwenye 18. Si ameshaniombea tayari? Haya, atakuja mwenyewe roho safi. Wala hata sina tatizo naye. Napigiwa simu. Yes, hello.
Habari dada.
Nzuri.
Nazungumza na watu wa mtume wa Mungu.
Unafanya kazi hapo kwa huduma ya pesa.
Kuna mtu ametoa shilingi 50,000 hapo.
Ndio ametoa 50,000 sasa hivi. Hata ni mchungaji.
Umempatia hiyo pesa?
Ndio nimempa.
Hebu nisomee namba yake ya kitambulisho.
Na namba yake ya kitambulisho sijachukua.
Kwa nini hujachukua? Si unajua masharti ya mtu kutoa pesa akiwa na kitambulisho?
Ni mchungaji.
Hiyo pesa itabidi tu reverse. Ni watu kama nyinyi, si akili. Huwa mnafaa kufuata maelezo. Asante sana.
Kureverse?
Tuna reverse hiyo pesa sahihi.
Tatizo lake juu ya nini?